Yes, bwana, ni kwa mara nyingine tena tumeweza kufika kwa Meneja Ding'ano. Of course, najua watu wengi sana mlikuwa mnatamani kuweza kusikia kwa hiki ambacho kipo kuhusiana na msanii wao Ibraah all the way kutoka Konde Gang. Na je, kama Konde Gang wao wana tamko lipi ama wana kipi cha kuweza kuwajuza mashabiki wote wa Konde Gang? Meneja, inakuwaje?
Fresh.
Kama ka
Good.
poleni kwa hiki ambacho kinaendelea sasa hivi.
Hatujafiwa sisi, pole ya nini? Hatujafiwa, haina pole. Wewe endelea na swali lako.
Okay, kwa hiki ambacho kimetokea ya kati ya Ibraah na pamoja na bosi wake Harmonize, Ibraah akisema kwamba bosi wake amemwambia aweze kumpa 1 billion, kitu ambacho kwake yeye hata hiyo nusu ya hiyo 1 billion hajawahi kuishika. It means kwamba ni kama vile Ibraah anaona kabisa kwamba safari yake ya muziki inataka kwenda ukingoni. So far nikasema kwamba what's going on, kwa sababu wewe ni mtu wa karibu pale Konde Gang, kinaendelea nini kati ya Konde Gang pamoja na Ibraah?
Ibraah anataka kuondoka. Ibraah anaitaka kuondoka. Sawa. Unajua kuna kufukuzwa, sawa, alafu na kuondoka. Mkataba unavyoongea ndivyo ambavyo unavyoongea, si ndio? Kama unataka kuondoka mkataba haujaisha, maana yake wewe, si ndio bana, mdaiwa unatakiwa umlipe yule anayekudai mara mbili au mara tatu ya kile kitu. Unasoma? Lakini kama mkataba angeuvunja Harmonize, maana yake huyo angemwacha tu kama alivyoacha kina Killy, kina Chidi, sawa bana, kina Angela, unasoma sijui. Kwa hiyo kila kitu kina mwanzo na mwisho, kwa sababu Ibraah kwa uelewa wangu mimi mdogo haraka haraka, Ibraah akashashikwa masikio. Kwa taarifa ambazo ninazo, nahisi kwamba kuna mtu amemwahidi kwamba atamsimamia kwenye kazi zake. Unasoma? Sio kwa ubaya. Huyo mtu mpaka anakuona wewe sasa hivi, kipindi hicho alikuwa hajakuona? Swali la kwanza. Sawa? Na kama huyo mtu anahitaji, au kama huyo mtu sasa hivi anaona kabisa we ni msanii mkubwa na una faida kubwa kwa jamii kuliko ukiwepo Konde Gang, si ndio? Ibraah nani alikuwa anamjua? Mimi mwenyewe Ibraah nilikuwa simjui. Tunatoka kijiji kimoja, mkoa mmoja kama Mtwara, nani kama nani Harmonize. Lakini mimi Ibraah simjui. Kutoka kijijini. Umesoma sijui? Kwa hiyo nilipokuja kumjua Ibraah anatambulishwa Konde Gang na magoma yake nitachelewa, sijui nini, sijui nini, unaelewa sijui? Tukaanza kumuelewa na tukaanza kumwamini, tukampa sikio. Si ndio? Sasa kama kuna mtu anampenda Ibraah, basi afuate taratibu za kisheria. Umesoma? Ibraah kama anahitaji kabisa anaenda kusapotiwa na mtu mwingine kimusic, sisi kwetu hatuwezi kukataa, sawa bana? Na hatuwezi kumletea ugumu wala ungumu. Sawa bana? Kikubwa apite kwenye njia sahihi za kutaka kuvunja mkataba,
Kwa hiyo alikuja kuzungumza katika uongozi kwamba mimi nataka kuweza kujitegemea mwenyewe.
sio kwenye uongozi. Sawa? Ibraah ameandika hadi barua ya kutaka kuondoka Konde Gang.
Okay, kuna barua imeandikwa.
Yes, kwa sababu gani? Siwezi kukuonyesha. Ni vitu vya ndani. Kwa sababu gani? Anazijua yeye. Umesoma? Lakini hajafukuzwa Konde Gang. Sababu nimeona kuna nini mitandaoni watu wengi wanasema Ibraah amefukuzwa mitandaoni. Ibraah hajafukuzwa mitandaoni. Wapi? Ibraah hajafukuzwa Konde Gang. Sawa? Ila yeye ameomba kuondoka. Kwani Wasafi walimfukuza Harmonize? Wasafi walimfukuza Rayvanny? Wao walivyoona time yao imefika, au ni muda kuondoka, walifuata taratibu zote. Sawa? Wakamfuata mwanasheria, wakamfuata mhasibu, wakamfuata meneja, au sio bana? Wakamfuata meneja wa nani? Meneja wa Diamond, mhasibu wa Diamond, mwanasheria wa Diamond. Wakakaa mezani. Bana, kuna barua hapa Harmonize ameileta. Inasemaje? Naomba uwepo tukusomee. Sawa? Domo anakaa hapa anasomewa, bana udogo atakuondoka. Atakuondoka. Sawa? Kwa hiyo kuna taratibu. Harmonize hakuishia hapo. Sawa? Alienda kwa Mama Sandra. Si ndio bana? Ambaye ni mama yake nani? Diamond. Sawa bana? Alienda kwa waziri yule ambaye ni waziri nani unamuita yule? Roma alitekwa tekwa kipindi fulani hivi. Yule waziri wa nani yule? Yes. Alienda kwa Makiembe. Sawa bana? Akaenda kwa, yani alipita sehemu sahihi, akaenda kwa waziri nini? Waziri wa michezo ndio huyo Makiembe. Yes. Alipita sehemu kibao. Yani alipita sehemu kibao kutaka huruma ya nafsi, sio bana? Pamoja na amani. Kwa sababu haya ni umeelewa? Baadaye alimfuata Fela, akamfuata Tale.
Yaani alifuata jamii, familia yake yote ambayo ilikuwa imemlea. Bana, anahitaji kuondoka na mwamba hataki niondoke, lakini naomba niondoke, sawa bana. Wakamtajia pesa ambacho inatakiwa, si ndio? Mkataba wa Harmonize na Wasafi ulikuwa milioni 300, sio 500. Unasoma? Lakini baada ya Harmonize kutaka kuondoka, watu wakaona yes. Unaona? Si unaona? Si unaona ndio kipindi kama kwa Ngwalu manini manini anafanya vizuri hujua. Unajua zile ikaonekana kama ana jeuri. Kumbe sio jeuri. Sio bana? Alifuata njia sahihi na ndio maana hata mashabiki walimsaidia Harmonize na wakamwamini Harmonize. Sasa wewe unahitaji kuondoka Konde Gang, sawa? Umepewa ruksa. Haya, ukitaka kuondoka tunaomba B moja. Wewe unatia huruma. Ah, B moja mimi nitaipata wapi? Blaza, B moja ni pesa ndogo sana. Ukiisikia nikiitamka hapa B moja unachukulia B moja ni hela ndefu mno. Lakini B moja kwenye uwekezaji wa kazi ni hela ndogo blaza. Umeelewa? B moja kubwa, si ndio bana, ukiwa nayo wewe haina mipango yoyote, bu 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 umeipata. Lakini bilioni 1 ni ndogo sana kwenye uwekezaji wa biashara au kampuni ya mtu. Bado haitoshi. Sasa yeye Ibraah, mimi nachomshauri kitu kimoja, sawa bana. Kama yeye anahitaji kuondoka, mimi namshauri kitu hichi kimoja, sawa bana. B moja lazima ailipe.
Lipa pesa.
Yaani nisikilize blaza, hii haihitaji huruma, watu wametumia pesa zao. Yaani hii haihitaji huruma. Mara ya kwanza tulimuona kama Diamond anamuonea Harmonize, you know what I'm saying? Lakini kitu ambacho sisi Diamond tulimjajua kwa sababu gani? Mkataba wa Harmonize na Wasafi ulikuwa milioni 300. Lakini baadaye Harmonize anatia ugumu kutobaki Wasafi, hawajamuongezea mbili, zikawa 500.
Kwa hiyo mkataba Ibraah na Konde Gang bilioni 1.
Eh?
Mkataba Ibraah na Konde Gang ni bilioni 1.
Sitaki kujua mkataba na kiasi gani, lakini wewe unataka kuvunja mkataba? Wewe ukiwa na mkataba kwangu mimi, sio bana, tumefunga hapa mkataba milioni 10. Sawa? Mkataba wetu mimi nao milioni 10 kwa mfano. Lakini siku wewe ukija kuvunja mkataba kwangu mimi utalipa mara 4. Ndio mikataba inavyoongea. Umesoma? Ila kampuni kama itakufukuza kazi, itakuharibia kazi, si ndio bana? Wala haihitaji kulipa hiyo bi moja. Wao si wanakulipa. Wao si wamekutengeneza. Wao si wamekublandi, wanakuacha uende. Kwa hiyo ukisikia neno lebo wakati unafunga pale mikataba, wewe umevinduka miwani za mbao. Si kila kitu unakiona pale na wanasheria wapo na mpaka unasaini. Issue ni kwamba ni miemko na tamaa kutaka kuwa star na maisha mazuri ya Wasafi, Konde Gang pamoja na King Music. Unasoma? Lakini baadaye ukishajiona kabisa umepata jina unaona yes. Yaani unajiona yes, mimi nishakomaa. Kwangu mimi Ibraah bado hajakomaa kimuziki.
Yeah, sure. Bado anahitaji.
Umesoma? Yaani bado anahitaji soko na support la Harmonize. Kwa hiyo kama anahitaji kuondoka Ibraah, basi apite njia salama. Na akipita njia salama, wala hiyo bi wala haiwezi kuhusika.
So far kwa sasa hivi hajapita njia salama.
Yes, wewe umeshamsikia meneja yake anaongea? Mwanasheria yake ameongea chochote? Eh? Mimi jana nikibidi nipate detail kamili, nikabidi nimpigie mwanasheria ninayemjua mimi, yupo ndani ya mle kambi. Umesoma? Akanionyesha mkataba wa Ibraah huu unaongea, mkataba wa Ibraah una maneno ya Kiingereza. Umesoma? Nikajiridhisha na ule mkataba. Nikajua kabisa Ibraah amechukua njia sio kabisa ya kutoka wapi? Kwenye lebo. Sawa? Harmonize ametoka kwenye lebo sio kwa vita. Amelipa pesa ambayo atakiwa alipe na amelipa. Sawa? 300 kalipa, 400 kalipa, 500 kalipa, 600 kwenda kuposti show ya bana sio na nani kalipa.
Taifa.
Kalipa. Rayvanny katoka hapa, si mambo naye ametoa milioni 800, 800 900 kalipa. Mbosso ametangaza kuondoka hapa na yuko Wasafi mpaka sasa hivi. Amelipa, hajalipa, lakini alichagua njia sahihi ya kukaa na blaza wakaelewana. Mwisho wa siku nasikia sekeseke. Nyinyi waandishi mmetoka na content yote ya Mbosso kutoka Wasafi? Hamna. Manake mambo yalikaa kifamilia, alitafuta njia sahihi. Blaza, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Naomba kuna hivi na hivi na hivi. Diamond kambariki. Umeelewa sijui? Kwa hiyo kama kuna kiasi ametoa, basi sio kama kiasi ambacho Diamond angemtajia kama angetaka Mbosso kutoka kama kwa ugomvi. Si ndio? Angemwambia B2. Wewe unataka vita? Mimi nataka B2. Si kuna mtu amesema ana pesa? Si ndio bana? Anataka wewe kukuhudumia, anataka kukutengeneza, anataka kukuweka sawa. Kwa nini asichukue takataka za chini akaziweka juu? Kwa nini anachukua watu ambao watu wameshatumia mapesa mabilioni mpaka unaonekana mpaka yeye amekuona, alafu anakuja kukuchukua yeye aondoke zake? Wewe utakubali top level? Eh? Wewe utakubali?
Huwezi kukubali.
Ila kama mwanao anakuja, baba, naomba tuzungumze, ndio bana. Mimi bana kukaa nyumbani sasa hivi hapa sitaki, mimi sasa hivi ushakuwa, ushanisomesha shule, shaenda chuo, shamaliza, afu mpenzi wangu ninaye. Kweli nikae humo ndani baba? Hapana. Hebu naomba kidogo nikakae na mimi nikaangalia maisha yangu. Umeelewa sio? Mzee ya bless. Lakini ukitoroka nyumbani aje kukutimua huko uliko. Lazima aje. Kwa hiyo Ibraah ametumia njia ambayo sio sahihi kutoka Konde Gang, wakati Ibraah ni familia yetu. Mimi binafsi yangu namuonea huruma sana Ibraah, kwa sababu wote wa Makonde, mkoa mmoja, kijiji kimoja. Hii njia inayetoka mimi labda mtu wa Kigoma huko, mtu wa Mbeya huko, umesoma sijui. Lakini si wote njia moja ndugu yangu. Lakini njia ambayo anaitumia Ibraah poor, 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 very poor. Na hii nisikize mimi. Hii Ibraah itamuumiza sana. Kwa sababu mpaka sasa hivi Ibraah ameshajaribu, ameshachafua brand ya Konde Gang. Unaelewa swali hilo kwanza? Mpaka sasa hivi Ibraah ameshatuchafua Konde Gang mzima na bado anaendelea kutuchafua. Ibraah anaombaje msaada kupitia M-Pesa?
Tigo Pesa.
Tigo Pesa sijui na namba, lipa namba.
Lipa namba.
Wewe toka dunia ianze umeshaona msanii anaomba msaada kupitia lipa namba?